Dereva mmoja wa bajaji amenusurika kifo baada ya kugongwa vibaya na lori lililoacha njia na kumvamia akiwa kwenye safari zake. Tukio hilo limetokea mapema leo Aprili 25, 2022 kwenye barabara ya Mandela maeneo ya Tabata Mwananchi, ambapo mara baada ya ajali hiyo kutokea, dereva wa lori hilo alitokomea kusikojulikana. Global TV Online imefika eneo hilo na kukuta gari hilo likisogezwa eneo la ajali na kisha kuzungumza na dereva wa bajaji ambaye amenusurika kifo.
Dereva, pole sana bwana. Yaani uliwezaje kutoka kwenye bajaji ambayo imepigwa hivi na ikapigwa pembeni?
Baada ya kuliona lori kuwa linakuja katika harakati ambazo nilijua moja kwa moja nimefeli breki, kwa sababu mwelekeo alikuwa anaelekea sio sahihi.
Gari kubwa.
Gari kubwa ya.
Wewe ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwa natokea line ya Buguruni.
Na yeye alikuwa anatokea wapi?
Alikuwa anatokea sheli hapo, lakini akishaingia kwenye eneo empty.
Kwa hiyo alivyokugonga wewe ulifanyaje mpaka ukatoka kwenye bajaji?
Nilivyoona kwa ile ajenda nje kusimama, mimi nikaamua moja kujitetea mimi kama mimi. Kama kuiacha bajaji nikaruka. Na kuruka kwangu vile vile ningebaki bajaji ilipo ingekuwa ni madhara zaidi.
Baada ya hapo dereva wa lori kaenda wapi?
Baada ya hapo dereva lori alishika ukingo wake, ndio nilimuona anashuka. Dereva simuona alishuka na gari kuja kutolewa na mtu mwingine hapo.
Pole sana. Unaitwa nani? Nani?
Mahamud.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni dereva bajaji ambaye amenusurika kifo baada ya bajaji yake kugongwa na lori maeneo haya barabara ya Mandela. Imeweza kutolewa gari na kuwekwa pembeni ili kupisha barabara iendelee na kazi nyingine. Na kama unavyoona jeshi la polisi limefika haraka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.